Kinyume. Mara matatu anayesema twende kisha anabaki nyuma.
Siwe matatu anayesema twende
Mara anayesema kisha anabaki nyuma.
nyuma.
Usiwe mara matatu anayesema twende kisha anabaki nyuma.
Haleluya!
Amen.
Mungu awabariki na Mungu awajalie neema. Na tunawashukuru kwa maana fika ili katika wito wetu ambao tumewaita. Tunashukuru sana kwa kazi ambazo mmefanya. Kwa hiyo tunataka tuzungumze neno fupi, tuangalie katika kitabu cha Wafilipi 4:14, 16. Mwingine anaangalia Yohana watatu, waraka watatu wa Yohana 1:8. Tutamalizia na Wakorinto wa kwanza 9:18.
Wafilipi 4:14 hadi 16.
4:14. Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Nasema nini?
Lakini mlifanya vyema mliposhiriki nami katika dhiki yangu.
Mlifanya vyema mliposhiriki nami katika dhiki yangu.
Nanyi pia, ninyi ni wenyewe mnajua,
Nanyi pia, na nyinyi mwenyewe mnajua kwamba mlishiriki pamoja na mimi.
Enyi Wafilipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili,
Enyi Wafilipi, katika mwanzo wa Injili,
nilipotoka Makedonia,
nilipotoka Makedonia,
hakuna kanisa lingine
hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, Ninyi kanisa la wapi?
lililoshirikiana nami katika habari hii kutoa kupokea, ila ninyi peke yenu. Makedonia.
Ila nyinyi kanisa la wapi? La Makedonia.
16 mwisho.
Ndio.
Kwa kuwa hata huko Tesalonike muliniletea msaada kwa mahitaji yangu,
Ndio. Kwa ajili ya mahitaji yangu,
wala si mara moja,
wala sio mara moja.
Amina.
Amina. Amina. Kama kuko mwenye alipata Yohana watatu 1:8.
Waraka wa tatu wa Yohana 1:8.
Ndio.
Nasoma katika jina la Yesu.
Inasema nini?
Basi imetupasa sisi kuwakaribisha watu kama hao, ili tuwe na watenda kazi pamoja na kweli.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen. Umwambie mwenzenyu ili tupasa sisi tukaribishe watu kama hao, ili wafanye nini? Wao watenda kazi pamoja na sisi. Inabidi ambia tu mwenzenyu, mguse kumwambia inabidi tukukaribishe katika hii huduma. Amen.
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 Tumalizie na Wakorinto wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza 9 mstari wa 18.
Ndio. Ndio.
Neno la Mungu linasema, basi thawabu yangu ni nini?
Thawabu yangu ni nini?
Ni hii, ya kuwa nihubiripo nitaitoa injili bila gharama,
Ni hii, nihubiripo nitatoa injili bila gharama,
bila kutumia kwa utimilifu
bila kutumia kwa utimilifu uwezo wangu nilio nao.
uwezo wangu nilio nao katika injili. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitengeneze maiki mzuri, unakatakata. Tutazungumza kwa dakika kama ni 10 au 15 neno ambalo linasema ya kwamba kusamini. Tutazungumza neno ambalo linasema kusamini kazi ya Mungu. Kusamini kazi ya Mungu. Bwana Yesu.
Sana. Hakuna kazi ya Mungu inaweza kwenda bila kuisamini. Bongo. Hakuna kazi ya Mungu ambaye inaweza kukomana bila ambaye ameilea. Kusamini maana yake ni kuunga mkono, maana yake ni kusapoti, maana yake ni kusaidia, maana yake ni kuweka mtu, kumsimamisha ambaye alikuwa aisha regea. Ndio maana ya kusamini. Mtu kama aisha shindwa, inabidi apate wa kumsaidia. Mtu kama ana mzigo yenye inamlemelea, inabidi apate wa kumsaidia kwa ile mzigo ili aifikishe mahali anaibeba. Amen.
Amen.
Paulo anaandikia watu wa Efeso, kanisa la Efeso. Lakini anasema kanisa la Laodikia ya kwamba hili ndio kanisa lenyewe lilimsaidia, lakini wengine wote walikuwa wanamwangaliaka tu hivi. Kuna watu wako mkanisa ni kuangalianaka tu. Kuna watu wako mkanisa waseme walishindwa ndio furaha yao, lakini kusema tunaweza kusaidia. Paulo anasema katika injili nilikuwa nayo, nilipotembea hakuna nafasi nyingine ambapo nilienda, lakini kwenye nilienda watu ambao walinisaidia hata ni kanisa la Laodikia tu. Lakini Yohana anaongea, anasema vizuri, anasema inabidi tupate watu kama na hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nakosa mtu, hakuna kwenye unaweza kwenda. Kumbuka ule mama ambaye alikuwa ule mtu hawamuitaki kama ni mama au ni baba, lakini Biblia inasema ni mtu ambaye aliishi miaka 38 kwenye kisima kile cha Bethesda, lakini malaika alipokuya anachukua maji wala anatingiza maji, wa kwanza kuingia, akiingia mule pale pale anapata kupona. Lakini ule mama kwa maana alikosa mtu wa kumuingiza birikani. Oh, haleluya! Alikosa mtu miaka 38 kwa ajili ya kukosa mtu. Ndio maana Yohana anasema vizuri, lazima tupate watu kama hawa. Haleluya! Ili watusaidie katika huduma, tupate watu kama hawa. Ambia mwenzenu, ukikosa mtu hautaenda fasi. Lazima ukuwe na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hauna mtu, Paulo anaandikia katika kitabu hichi cha Wakorinto, anaandikia watu wa Korinto, anasema nini? Anasema hivi, mimi kazi yangu ni kuhubiri Injili, lakini ni jamais kutosha tena makuta yangu ili nisaidie tena niende nafanya Injili. Nasikia mama? Paulo anakataa. Kumbe vile vingine tunakamataka pesa, sie ndio uko na banakuita uende Bujumbura tena mama uko na unajilipia wewe peke. No, no, no. Paulo anakataa. Soma pale vizuri. Soma pale Shabania vizuri. 9 Wakorintho wa kwanza 9:10 inasema nini? Soma kwa Kiswahili usikie inasema nini?
Wakorintho wa kwanza 9
Ndio 18.
9:18.
Inasema nini?
Neno la Mungu linasema hivi, ni 9:18 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Aha, ndio. Ndio.
Basi thawabu yangu ni nini?
Basi thawabu yangu, yani niseme Kiswahili kingine, malipo yangu. Malipo yangu ni nini? Mungu akubariki sana mwalimu. Malipo yangu ni nini? Aha.
Ni hii.
Ni nini?
Ni hii ya kuwa nihubiripo
Ni hii, wakati ninapohubiri
nitaitoa injili bila
Gharama ya injili. Wewe mwinjilisti, nani alikuroga? Yeye Paulo anakati, Paulo alikuwa ni mwinjilisti. Anakataa, anasema thawabu yangu ni nini? Yaani faida yangu, yaani ni kusema nini? Malipo yangu ni nini? Kisha nikihubiri injili papa, nihubiri injili kisha nifanye nini? Nitoshe tena gharama ya mbope neema. Neema. Anakataa.
Bila kutumia kwa utimilifu uwezo wangu nilio nao
Bila kutimiliza kwa uwezo wangu nilio nayo
katika Injili. Amina.
katika injili. Anakataa. Pale uko naenda unasema huyu naye hapana, halombi pesa, lakini Biblia inakataza mtu kama anaenda mwinjili hakuna tena kufanya gharama. Kama mtu anaenda iko na sai, tuseme kwa mfano, Bwana Yesu aturumie sana. Ninaenda ku radio, niko natangaza injili kama gisi kitubu cha kutubu, tunatangaza pale. Kwanza unakesha kwanza, uko na ubiri, unasoma, una prepare.
Una prepare.
Asubuhi unatoka unaenda sekere, wewe ungali
Unajilipia tena transport.
wewe ungali mkitanda. Madam anakuamsha, saa ya radio ishafika, unafungula pia. Nasikia mzee mchungaji Kabobora anaanza kutokota pale. Anasema huyui kama yeye alifanya gharama. Anatoka kunyumba kwanza, analipia gharama. Anaenda ku radio. Kisha mwisho wa mwezi nani anakia mitere.
Mtere kifaru.
Directeur bwana. Ngongo na maboko. Mwezi ishaisha. Leta. Na wale anaenda. Tena naona sasa mchungaji bikwa leta $20, $10. Sasa naenda nafika kunyumba, nilikuwa na $20 ninaitoa. Madam anakuja niambia, mbona niliangalia mgode yako mlikuwa frank. Silienda wapi? Niliziacha ku radio. Leo ulienda ku radio kisha ni tulale njala, tushinde njala. Hiyo gharama umeitoa wapi? Bwana Yesu aturumie sana.
Huruma.
Yaani sisi kazi yetu tuprepare, tusome, tuhubiri. Wewe mwenyewe uko na changa kwa ajili ya kulipa kipindi. Pale pale uko nafanya injili yenye wengine hawawezi kupata. Bwana Yesu atubariki sana. Haunipati hii mimi. Kuko mtu mmoja nilikuwa kwa radio fasi moja hivi nikahubiri. Sasa nilitoka, kumbe naye iko pale nje. Nishamaliza kuhubiri, ninahubiri ninamaliza Bukavu. Namaliza iko ananifuata. Sasa nasikia, natasikia kama wakati natamaliza iko anaenda ananifuata na iko mgari. Anakuya, anafika pale. Akashimama. Akanichunga. Sasa natoka niko na Biblia, niko na agenda. Akaniambia, ni wewe ndo ulikuwa ku radio? Nikamwambia ndio mzee. Umenibariki. Katoa noti ya $50. Wendo kauze maji. Sasa niliangalia hivi nikasema naingililwa. Hapa sosi imeingia. Haleluya! Lakini Uvira tunapendaka tushangilie mwenyewe alishindwa, lakini hatupendaki tustenire mwenyewe iko na vision, mwenyewe hawezi kushindwa, ili tumstenire naye apande, kesho akuwe kama mwingine. Haleluya! Lakini sasa mtu anashindwa, ndio anasema tuliwaonaka onaka, tuliwaambiaka watashindwa tu. Sasa kushindwa kwangu ndo furaha yako. Sasa hujui kama na wewe na mimi. Kuko mtu mmoja akaniambia sema mchungaji, ananiambia sema siku moja nilikuwa nahubiri sana juu ya chemichemi. Nikamaliza kuhubiri, akakuwa niandikia akaniambia mchungaji hapa tu ku radio ile message. Sema umenibariki kweli. Umenibariki Juu ya neema, nilihubiri juu ya chemchemi ya neema ya sehemu tatu. Akaniambia umenibariki sana. Akaniambia sema. Nikamwambia kama unabarikiwa ufanye nini? Fanya gharama. Mimi nilifanya gharama pour que ubarikiwe. Mzee, gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme kwa mfano leo niko daktari mtheology. Kama niko daktari mtheology, pour que nikuwe daktari nilifanya gharama gani? Lakini wewe nakupa bure. Unasema kwamba no, ulifanya gharama. Baba ulinibariki. Ndio, hayakuwa mbaya, umebarikiwa. Lakini Biblia inasema na tuwapate wapi watu kama hawa? Uvira hatuyaona kabila, tunatoka kama radio kisi tuko baine, tunatoka tunawakisha gari tunaenda. Hatuyaona kama mtu anaweka hata transport. Baba leo mlitubariki lakini muende muuze essence. Nilibarikiwa tu ni kunyumba. Nilibarikiwa tu analala kukitanda iko nasikiliza radio. Nilibarikiwa tu leo mmoja alituitaka akatuambia sema leo sitaenda ingia ukanisa, leo niishaingilia hapa kwa radio. Mchungaji kaona akamwambia leta sasa sadaka. Katuliona. Bwana Yesu tubariki sana. Nataka niwaambie ya kwamba namaliza kwa maana dakika wamenipa zimeisha. Nataka nikwambie ya kwamba Biblia inaongea wazi. Inasema ya kwamba yule anayetumika kumadhabahu atakula pale pale kumadhabahu. Wakati tunatumika kuredio inabidi tukule kuredio. Uvira wanapenda kwenda kukamata wahubiri wa nje. Waende mwana anamwambia kwamba mbele Mgogo Daniel mbele umlete hapa. Ingiza kwanza $3000 au $2000 mkonte yake. Kisha ndio umlete. Lakini mie mwenyewe niko nahubiri kila siku asubuhi mpaka magharibi. Hata $100 sitaipata. Uvira hatuna wahubiri. Wao wanahubiriaka na nini? Inauliza wao wanahubiriaka na haiko Biblia wanasomaka mzee. Hebu alipokadwa haiko Biblia. Haiko hii yenye tunasoma. Hiyo, lakini chenye ninawalomba sahi wapendwa ambao washirika au wapendelevu wa kipindi ya kutubu, nataka niwaambie ya kwamba msikubali sisi tushindwe ili watucheke watu wa dunia, lakini nawapendelea ya kwamba mkubali kutushika mkono ili tuone ya kwamba tuendelee kuhubiri Injili ili watu waokoke. Haleluya. Kuokoka Injili ni gharama papa. Paulo aliona kwamba Injili ni gharama, ndio maana alisema bali nisaidia. Juu ya nini yeye alisema bali nisaidia? Juu ya kusemaka kwa pesa yangu nilienda na saidia yangu, lakini alisema bali nisaidia katika Injili. Na katika Injili hii ukitusaidia, na mimi nitakuwa nafika pale kwa radio, najua ya kwamba nitahubiri, hata nipomoke, hata niseme nini, nitahubiri, najua ya kwamba msaada iko. Mungu akubariki na Mungu akujalie neema. Amen.